Movie yetu leo bwana inaanza tukimwona jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Ibuka akiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Osas, na hapo hapo kwenye garden fulani hivi wakienjoy maisha. Lakini ghafla tunamuona akiamka kutoka usingizini, ila tunamuona yupo na mwanae tu ambaye jina lake anaitwa Osamere. Sasa mwanzo jamaa tulimuona akiwa na mke wake wakienjoy maisha, na sasa hivi hayupo. Je, ilikuwaje au ameenda wapi? Hebu ngoja tutaona. Basi bwana alivyomwamsha mwanae akamwambia kwamba ajiandae ili aweze kwenda shule. Basi bwana baada ya kuamka wakajiandaa ili watoke kwa pamoja. Sasa nje kulikuwa na msichana mmoja hivi alikuwa akigombana na mpangaji mwenzake, na jina lake huyu msichana anaitwa Felicia. Sasa huyu sister alikuwa akiongea akisema kwamba uniwezi wewe, mimi nalala na watu wazima, wewe kwangu bado mdogo sana. Du, sasa mwamba sijui hata alimwambia kitu gani huyu dada. Kwa haya maneno ya shombo hapa kibongobongo huyu dada angekuwa anatoka Mbagala. Okay, hebu acha tuendelee. Sasa kumbe wakati anaongea hayo maneno, kumbe Ibuka alikuwa anasikia kila kitu. Demu alivyomwona Ibuka akawa mpole, maana huyu demu anampenda sana Ibuka. Basi bwana mtoto akaenda zake shule na jamaa akaenda zake kazini. Kabla tujaendelea, ningekuomba kwa moyo wa unyenyekevu uweze kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee. Huyu jamaa kazi yake kubwa anayofanya ni usafi kwenye nyumba za watu mbalimbali. Yaani kama vile unataka huduma, wewe unaweza ukamrequest akaja akakupigia usafi, na yuko chini ya kampuni fulani hivi. Sasa huwa akitoka kazini anampitia mtoto wake, kisha anatembea kwa miguu kurudi nyumbani. Sasa leo bwana, wakati wanarudi nyumbani walikutana na jamaa mmoja hivi alikuwa akihubiri Injili. Jamaa akamshika mkono akawa anamwambia, Yesu ndiye njia na amenituma kwako nikuambie kwamba umpe maisha yako, maana dunia ya sasa imeharibika. Jamaa akamjibu, mimi nayataka hayo mateso, tena nayataka sasa hivi. Nenda kamwambia wewe Mungu wako kwamba mimi sina shida naye, na wanaopiga piga makelele hapa endelea tu kumtumikia mwenyewe. Du, sasa ni kwa nini jamaa hataki habari za Mungu kabisa? Maana maneno aliyotoa ni makali sana. Ila anyway tutaelewa tu. Pasta wa watu maskini ya Mungu akakaa akimfikiria mchizi akashindwa kabisa kumuelewa. Akaanza kumwambia Mungu, hivi ni kweli umeumba kiumbe kama hiki? Ah, I say Mungu wangu hawezi kukosea. Huyu jamaa kwanza ameshaniharibia siku, hebu ngoja niondoke zangu. Alafu haya mazingira, mpenzi mtazamaji, wanaokaa da unaweza ukayafananisha na wapi? Binafsi mimi naona kama ni Buguruni hivi. Sasa wakati Ibuka yuko na binti yake majira ya usiku akiwa wanakula, Felicia akaamua kuja kwa mchizi. Akagonga mlango pale, jamaa akaenda kumfungulia. Sasa kumbe Felicia alikuwa amemletea chakula Ibuka, maana anampenda sana. Hapa akawa anamwambia jamaa, nisamee Ibuka, najua nilikukwaza, naomba usichukulie serious kwa yale maneno ambayo nilikuwa nikiongea pale asubuhi. Yaani mimi niliropoka tu. Jamaa akasema, well, hiko ndo kitu ambacho kimekufanya uje nyumbani kwangu usiku. Demu akajibu, ndiyo, maana ni muhimu sana kukuomba msamaha, na pia nimekuletea chakula. Ibuka akajibu, nipo ndani na mwanangu tunakula, so asante. Demu alimlazimisha sana jamaa kula chakula chake, ila mchizi akagoma. Ikabidi bwana aingie zake ndani kuendelea kula na mwanae. Sasa Osamere akamuuliza baba yake, baba ni nani huyo kwani? Jamaa akamwambia ni Felicia huyo. Chali akasema, ah, anapendaga matatizo sana huyo dada. Ghafla message ikaingia kwenye simu ya jamaa, yaani wakala wa kazi. Na hii inaonyesha kwamba jamaa aliomba kazi sehemu fulani hivi. Baada ya kuifungua hiyo message ikawa inasema kwamba anatakiwa aende kwenye interview kesho asubuhi saa 2. Jamaa akasema yes. Osamere akamuuliza, baba kwani kuna nini? Ah, mwanangu nimeambiwa niende kesho kufanya interview ili niweze kupata kazi. Mtoto akamuuliza babake, ah, baba stari wewe una kazi lakini. Jamaa akamwambia, ah, ni kweli kazi ninayo lakini pesa ninayopata mwanangu ni ndogo sana. Kwani wewe upendi tukae kwenye jumba kubwa tuondoke hapa? Mtoto akamwambia baba yake, nataka. Basi bwana jamaa alivyoenda kufanya interview, kwa bahati mbaya hakuweza kupata kazi. Baada ya muda ikaingia message kwenye simu yake ikimwambia kwamba kuna sehemu anatakiwa aende kufanya usafi. So mchizi ikabidi adande zake bajaji ili kwenda hiyo sehemu kufanya kazi. Sasa wakati mtoto anajisomea zake nyumbani, ghafla akaacha kusoma na kuanza kunyanyua godoro. Sasa sijui atakuwa anatafuta nini huko. Yaani kabla hajafanya chochote alichokuwa anapanga kukifanya, baba yake ghafla akaingia. Unafanya nini huko chini we mtoto? Hamna baba, si nilishakukataza kufungua huko? Osamere akawa anaomba msamaha, baba nisamee. Mzee aliwaka sana, akamwambia kama endapo utakuja kurudia tena kunyanyua hilo godoro na kufungua hiyo briefcase, Nitakubondabonda hutaamini. Sasa kwa nini jamaa alikasirika kiasi hiki? Eti tu kwa sababu mtoto wake alitaka kufungua hiyo briefcase. Inaelekea kuna siri nzito sana ndani ya hiyo briefcase. Hebu ngoja tutaelewa tu hapo mbeleni. Sasa bwana, baada ya Osamere kufokewa kiasi kile, akawa amekasirika sana. Leo wakati Ibuka anatoka zake kumchukua mtoto wake shuleni, alipita sehemu moja hivi akakuta kuna ugomvi wa mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa akigombana na vijana wa hayo maeneo. Sasa yeye alikuwa anapita zake tu, lakini Osamere alitaka baba yake amsaidie huyo mwanamke, maana alikuwa amezidiwa na inaelekea hao vijana wangeweza hata kumdhuru. Mwanzoni jamaa akawa anakataa, lakini baada ya Osamere kumlazimisha, jamaa ikabidi aende tu. Kufika pale wakabishana bishana, jamaa akaamua kuzichapa nao. Yaani dakika sifuri aligeuka mwakinyo akaanza kutembeza vitasa kwa wote. Asee hao wauni walipokea kichapo, mwisho wa siku akakimbia. Sasa gari la bidada likawa limezingua. So jamaa akalitengeneza pale kisha akataka kuondoka. Huyu mwanamke unayemwona hapa anaitwa Bisola. Akamwambia jamaa kwamba inabidi ampeleke mpaka anapoishi na atafanya hivyo kama shukrani tu kwa namna alivyomsaidia. Mwanzoni jamaa alikataa, ila Osamere unamjua tena kwa kudeka. Akaanza kulazimisha pale, mwisho wa siku jamaa akakubali hiyo lifti. Basi bwana, jamaa alikubali, Bisola akampeleka mpaka mtaani kwake. Sasa siku ya pili mchizi akiwa na binti yake, wakati walipokuwa wanarudi nyumbani, wale majamaa ambao walikuwa wamezinguana nao siku iliyopita walimuona, aisee, walimweka kati. Huwezi amini, walimtembezea kichapo, yani nusu kumuua. Na hapa tunamwona jamaa akiwa anapitia maumivu makali sana, huku akiwa zake humu na binti yake. Yule mwanamke tajiri ambaye anaitwa Bisola, siku ya pili ikabidi aingie mtaani kwa Ibuka kwenda kumsalimia. Alikuwa hajui Ibuka anakaa nyumba gani, lakini baada ya kuulizia ulizia kwa watu akaelekezwa anapoishi mchizi. Alipofika tu Osamere akatoka, akamkimbilia huyu sister na kumkumbatia pale. Basi Bisola akawa anamuuliza, vipi, mbona umekasirika hivi? Kuna nini jamani? Baba yako yuko sawa? Lakini Chalia akawa analia tu. Sasa baada ya Bisola kuingia ndani akamkuta Ibuka yupo hoi kweli yani. Akampa pole pale, kisha akamwambia inabidi ampeleke hospitalini, lakini jamaa akagoma, akamwambia sina shida na hospitali, maana nimeshapatiwa matibabu na niko sawa kabisa, na wala sihitaji msaada wowote ule kutoka kwako, naomba uondoke tu hapa. Huyu jamaa ana msongo wa mawazo usioelezeka. Yaani hapa maisha yake yeye anaishi yeye kama yeye tu, na hana imani yoyote kabisa na Mungu wake. Kila mtu anayemuona kwake ni mbaya isipokuwa mwanaye tu. Basi bwana, baada ya Bisola kutimuliwa, akaamua kusimama ili aondoke zake, lakini mtoto anampenda sana Bisola, nadhani hata wewe mwenyewe unaona. Siku iliyofuata Osamere akawa anaweka sawa mazingira ya jikoni ili kuweza kutoa kitu. Hazikupita dakika nyingi Bisola akaja tena akiwa amebeba mavitu kibao mkononi. Osamere alifurahi sana, ila mzee ndio hivyo tena, alisha mind tangu siku iliyopita. Akamwambia, unafanya nini hapa? Si nilishakukanya usije ukakanyaga hapa? Ndiyo ulisema, ila ilikuwa ni siku iliyopita, na naamini leo hasira zako zitakuwa zimepungua, ndio maana nimeamua kuja. Hey auntie, niambie jiko liko wapi? Nataka kupika kitu amazing leo. Basi bwana mtoto akamwonyesha. Bisola alipika pale, kisha wakakaa pamoja wakaanza kula. Lakini jamaa hana raha hata kidogo na huyu mwanamke. Sasa asubuhi yake tunamuona Ibuka akitoka zake dukani, lakini ghafla Bisola akaja akamsimamisha pale na kumwambia, hai Ibuka, Osamere uko wapi? Nimemfuata ili niweze kumpeleka shule, ila jamaa alimzingua sana. Nimekuambia kaa mbali na mwanangu, mbona hutaki kunielewa wewe? Sasa Ibuka, wewe unanichukia sana, kwani mimi nimefanya nini jamani? Najaribu kumuonyesha upendo Osamere, pia unachukia. Hivi haupendi binti yako awe na furaha eh? Mwisho wa siku jamaa alikubali. Bidada alimpeleka, alafu baadaye akamfuata wakarudi mpaka homu pamoja. Na hapa bidada anaonekana akimfundisha fundisha pale, mara wakatoka wote nje kwenda kucheza mchezo wa kuruka kamba. Huyu jamaa yani ana depression sana. Akawa anawachungulia pale. Mwisho wa siku akaamua kutoka kabisa ile kwenda kuwatazama. Sasa leo bidada alimchukua mtoto akapanga amfanyie surprise fulani hivi ya kumpeleka sehemu ambayo ye mwenyewe ataenjoy. Sasa wakati wakiwa wapo njiani kuelekea hiyo sehemu, bidada asipigiwe simu ya dharura na kuambiwa inabidi aende kanisani mara moja. Ikabidi waelekee huko kanisani kwanza, kisha ndio waende hiyo sehemu wakaenjoy. Basi muda wa kurudi homu ukafika. Osamere anarudi homu akiwa na furaha kama zote. Akamkimbilia baba yake pale na kumkumbatia. Na jamaa akamuuliza, mbona umefurahi hivi jamani leo? Osamere akamwambia, tumeenda kununua ice cream, tukaenda garden. Baada ya kutoka kwenye garden tukaelekea kanisani. Bisola akasema yes, alifurahi sana. Ona sura ya jamaa ilivyobadilika ghafla. Umemalizia umeenda na wapi? Kabla mtoto hajamjibu baba yake akamwangalia Bisola kwanza, kisha ndo akajibu kanisani. Hivi nilikuambiaje wewe?
Jamaa huwezi amini, alimchimba mkwara mzito sana Bisola. Yaani Bisola hapa anashangaa sana, maana anaona kwake haikuwa tatizo, ila jamaa ndio kamaindi kichizi yani. Mwisho wa siku alimtimua Bisola, maana hataki kabisa mtoto wake ajihusishe na mambo ya kanisani. Jamaa akamvuta mwanaye, kisha Chalia akapigishwa magoti pale chini. Nilikuambiaje wewe kuhusu swala la kwenda kanisani? Nakuuliza, nilikuambiaje? Nani amekuambia uende huko? Mtoto akajibu, I don't know. You don't know, eh? Umeenda kumwabudu Mungu tulikuwa tunamwabudu mwanzoni mimi na mama yako. Chalia akawa analia tu. Ulienda kwa Mungu aliyekuwa anamwamini mama yako. Sasa hapa jamaa alimzingua sana mwanaye, na mwisho wa siku akampa tena onyo zito, akimwambia kwamba kama endapo ukirudia naweza nikakukatakata kama kachumbali. Sasa siku inayofuata Bisola akarudi tena nyumbani kwa mchizi, akagonga mlango, jamaa akatoka. Akamuuliza, umefuata nini? Nimekuja kukuona. Okay, sema shida yako. Nataka kujua tu kwa nini unamchukia Mungu na masuala ya ibada kiasi hiki. Kwa nini unachukia? Mimi nataka nikuambie tu kwamba haijalishi unapitia magumu kiasi gani, wewe jua tu kwamba Mungu anakupenda. Jamaa akajibu, Mungu ananipenda sio? Alikuwa wapi kipindi nilipokuwa nikimuhitaji sasa? Hebu niambie, alikuwa wapi huyo Mungu wakati mke wangu Osas anapitia changamoto kutokana na ujauzito wake? Nilimpeleka mke wangu hospitali, nilifunga na kusali zaidi na zaidi, mke wangu akawa anapumulia mashine tu, na wala huyo Mungu hakutusaidia mpaka pale alipofariki. Sasa hapa tumeshaanza kujua sababu inayomfanya huyu jamaa awe katika hali kama hii, yani hii hali ya kumchukia Mungu. Basi bwana Bisola alimmwagia vifungu vya Biblia huyo jamaa vya kutosha, ila jamaa akamwambia usije ukaniambia tena hizo habari zako za kufikirika ambazo hazina uhalisia. Sasa hapa tunamwona jamaa akimwamsha mtoto wake ili aweze kula, lakini Chalia anamwambia hana njaa kabisa. Mchizi akamwambia una njaa kivipi mwanangu, na wakati tangu asubuhi wewe haujala? Eh? Mtoto akaanza kufunguka sasa. Yaani wewe baba uliniambia kwamba mama yangu alifariki wakati ananizaa, lakini haukuniambia chochote kuhusu yeye. Yaani hakuna hata picha. Hiyo sio fair kabisa baba. Auntie Bisola amekuja kuwa rafiki yangu mzuri tu, lakini cha ajabu pia hautaki awe rafiki yangu, na isitoshe ukamtimua kabisa. Yaani ni kama vile baba upendi niwe na furaha kabisa yani. Da, jamaa haya maneno yalimuumiza sana. Sasa upande wa Bisola napo maneno aliyoambiwa na Ibuka yalimfanya awaze sana, maana hata yeye pia ana historia nzito sana katika maisha yake. Tutakuja kufahamu tu ni mangapi ambayo yeye mwenyewe pia amepitia. Kuna mtu amegonga hodi nyumbani kwa Bisola, sijui ni nani, ila kwenda kufungua na mkuta ni Ibuka. Kila mtu anamshangaa mwenzake. Yaani hapa hakuna aliyepanga kukutana na mwenzake, maana Bisola alirequest tu mtu wa kuweza kumfanyia usafi nyumbani kwake, kwa hiyo ndo akaja Ibuka. Sasa jamaa alitaka kusepa, ila Bisola akamuuliza kwa nini unataka kuondoka? Jamaa akamjibu, sidhani kama nitaweza kufanya kazi hapa. Utaweza tu, au unataka nipige simu kwenye kampuni yenu nitoe sifa mbaya kukuhusu wewe? Da, kutokana na kwamba jamaa hiki ndo kibarua chake pekee anachokitegemea, ikabidi awe mpole tu. Akapiga kazi pale, baada ya kumaliza ikabidi aondoke zake. Kesho yake tena bidada akataka kufanyiwa usafi. Jamaa akaja sasa akawa anamuuliza, mbona nimeshapiga usafi tangu jana alafu leo tena unataka nije kufanya usafi? Bidada akamwambia chumba cha wageni haujasafisha, inabidi ukakisafishe. Sasa wakati jamaa anasafisha, akawa anakutana na vikaratasi vingi tu ambavyo vilikuwa vimegandishwa sehemu mbalimbali kwenye iko chumba. Na vikaratasi vyote hivyo vilikuwa vimeandikwa juu ya uwezo na ukuu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ila jamaa akikisoma tu anachana, akisoma tu anachana. Huwezi amini alivimaliza vyote. Sasa siku ya tatu Bisola akahitaji tena kufanyiwa usafi. Ona jamaa alivyoingia hapa nyumbani kwa makasiriko. Na leo Bisola alikuwa ameweka mahubiri fulani hivi kwenye TV kwa sauti kubwa sana. Na hapa yani anaonyesha kama anaguswa sana na hayo mahubiri. Ila jamaa hapendezwi hata kidogo na anachokifanya Bisola. Yani bidada yeye kila kitu anachokisikia kwenye TV ni Amen. God is not a man. Amen. Jamaa akawa anaongea na Bisola sasa. Akamuita, "Mama, sabuni imeisha." Bisola akamwelekeza ile ilipo ili akachukue mwenyewe, maana anasema kwamba yeye anamwamini sana. So jamaa akaagizwa kwenda kuchukua hela ili akanunue sabuni. Ila Bisola akamwambia usiniite tena mama. Jamaa akamwambia hiyo ndio sheria ya kazi yangu, lazima nikuite mama. He, sasa kwa nini huyu bidada hataki kuitwa mama tena? Yaani huyu ana tabia za mademu wa kuanzia mwaka 1990 mpaka 1996.
Yaani ukiwaita bibi wanakataa kabisa wakati wameshazeeka. Anyway, acha tuendelee. Sasa jamaa alipofika chumbani akafungua fungua madro pale, ghafla akaona picha fulani hivi ya Bisola akiwa na familia yake. Sasa wakati anatazama tazama, si akaidondosha bwana, mpaka Bisola akashtuka, ikabidi aende chapo. Kufika anamkuta jamaa anatokwa na damu sana kwenye kidole, maana fremu ya picha ilivunjika ikamkata. Bidada ikabidi ampe huduma ya kwanza pale. Bidada akawa anamwambia samahani sana. Jamaa akamjibu akasema, mimi ndo napaswa kukuomba we samahani. Kwa nini tena? Ah, si nimevunja fremu ya picha ya familia yako sasa. Bisola akasema, hiyo ni picha tu, mbona haina shida, ila wewe umeumia. Sasa hapa Bisola akaanza kumfungukia kuhusu familia yake. Anasema kwamba nilipoteza familia yangu miaka 2 iliyopita. Aisee, pole sana. Nakumbuka siku hiyo nilitakiwa niende nikamchukue mtoto shule, lakini nilikuwa niko busy sana, so sikuweza kwenda. So nikamwambia baba yake aende akamchukue. Sasa wakati wanarudi walipata ajali mbaya sana na wote wawili walikufa hapo hapo. Yaani hakuna kipindi kigumu nilichopitia kama hiko. Na nilimuuliza Mungu maswali mengi sana, kwa nini Mungu ameyaruhusu haya kutokea kwangu? Lakini nikaja kugundua kuwa upendo wa Mungu kwa watu wake haupimwi hata kidogo na vitu kama hivyo. Na pia Mungu anaamua kufanya jambo lake muda wowote anaopanga yeye, na siku zote Mungu hakosei. Yaani kila kitu katika maisha ya mwanadamu kina sababu ya kutokea, na kila mtihani Mungu anaokupa basi ujue amekupa na uwezo wa kuushinda. Binafsi mpaka leo ninampenda Mungu na ninamwabudu, na wewe pia unapaswa kuwa hivyo hivyo. Hey, jamaa alishangaa sana, maana msala wa mwenzake ni mzito sio poa, lakini bado anampenda Mungu na kumwabudu, ila yeye ndio kakengeuka. Da, kuna viumbe vingine bwana, eti ukivichiti tu kidogo vinaanza kukengeuka na vyenyewe, eti vinaona kama vile havipendwi na Mungu. Kuna watu wamepitia misala mizito lakini bado tumaini lao lipo kwa Mungu, sembuse kuchitiwa. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza hapa. Sasa leo Ibuka aliamka akiwa na mawazo mengi sana juu ya mke wake. Ile briefcase ambayo alikuwa anamkataza mwanaye asiifungue leo ameifungua mwenyewe na tunaona hapa. Kisha akamwamsha mwanaye na kumwambia kwamba leo ndo siku ya kumwambia kila kitu kuhusu mama yake. Yaani huyu jamaa haya machungu anayopitia, sababu kubwa ni kwamba alikuwa akipendana sana na mke wake, tena sana. Yaani wao muda wote walikuwa wakionyeshana upendo. Hapa amekuwa akifikiria momenti mbalimbali kipindi yupo na mke wake, yaani mpaka siku ambayo anamtaarifu kwamba yeye ni mjamzito. Pia tunaona anakumbuka hapa. Unajua sometimes kwenye maisha unaweza ukawa na mtu na atakapoondoka tukapata shida sana kutokana na mazoea. Mchizi alikuwa amemzoea sana huyo mwanamke wake. Kama ulishakupotelewa na mtu ambaye unampenda yoyote tu, iwe mpenzi, rafiki, hebu weka komenti yako hapo kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Mke wake alikuwa ni mtu wa maombi sana, ila mchizi yeye maombi ni mpaka awe na shida zake binafsi. Hapa tunamwona mke wake akisali sana huku mimba yake ikiwa ni kubwa tayari. Bidada hapa alikuwa anasali sana juu ya mtoto wake ambaye anatarajia amzae siku sio nyingi, ila jamaa akawa ametulia tu. Osas alivyomaliza kusali akamwambia mume wake aseme amen. Jamaa akawa anamuuliza, sasa niseme amen kwa nini tena? Osas akamjibu, kutokana na maombi yangu kwa Mungu. We, kwa nini niseme amen? Mume wangu, neno la Mungu linasema wakusanyikapo wawili, Mungu huwa pamoja nao. Unamuomba Mungu gani? Umesahau kilichotokea kwa mama yangu? Sasa huyu jamaa kazidi sana. Kumbuka tulisali, tukafunga. Umeona kilichotokea sasa kwa mama? Ebu please, please. Maandiko yanasema tunapaswa kushukuru kwa kila jambo mume wangu. Unachoongea ni kufuru mume wangu. Badilika. Ase, embu usinitajie huyo Mungu wako. Usinitajie kabisa. Nadhani unaona unachopitia kila siku ni mateso tu. Ona kwa sasa unaumwa hapo. Haya, huyo Mungu wako amekusaidia kwa kitu gani? Sasa bidada ikabidi aanze kushusha vifungu vya Biblia. Tena vimenyooka kabisa. So Wakorintho 12:12 au Wakorintho 13 mpaka 10. Bidada alichapa vifungu vya kueleweka. Sasa jamaa akawa anakumbuka namna uchungu ulivyomuanza mke wake wakati wapo garden. Da, sasa mchizi ikabidi aanze tu kurudisha ukaribu na Bisola, maana alishaongea naye mambo mengi sana. So hapa tunamuona amekuja na binti yake na Osamere alikuwa amefurahi sana kucheza na Bisola. Then wakala chakula kwa pamoja. Bisola akamtuma kijanja Osamere ili azungumze na Ibuka maswala fulani hivi. Sasa hapa jamaa anamuuliza uliwezaje kuwa stable hivyo wakati umepoteza familia yako? Bisola akamwambia, mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mungu ananifariji sana kwa kweli. Wewe una maumivu sana kwa sababu haujakubaliana na kile kilichotokea. Yaani hata kama utaendelea kuishi katika hali hiyo, hakuna kitu ambacho kitakuja kubadilika. So it's better kushukuru kwa kila jambo na pia kukubaliana na kwamba uliowapenda wameshaondoka. Na hata ukikubaliana kwa namna hiyo, haimaanishi kwamba umemsahau, labda haumpendi. Hapana, Watakuwa siku zote moyoni mwako, lakini utakuwa umeshapunguza machungu. Jifunze kuishi maisha yako bila yeye. Na kingine, jaribu kumzungumzia muda wote unapojisikia kumzungumzia kwa mtu mwingine. Usio unaweka vitu moyoni tu. Jamaa akasema hawezi, anashindwa. Basi bidada akamwambia inabidi ampeleke kanisani, maana kuna kikundi fulani hivi ambacho kinaweza kumjenga vizuri kiimani na kumwombea pia, na mwisho siku atakuja kurudi tu katika hali yake ya kawaida. Basi bwana, wakaingia kanisani. Kikundi kinaimba, ila mwamba anashangaa shangaa tu majengo ya kanisa. Alivyorudi homu ikabidi amwambie mwanae kila kitu kuhusu mama yake. Na leo Osamere ndo ameona sura ya mama yake kwa mara ya kwanza kabisa kwenye picha. Hapa mzee hakubakisha kitu chochote kuhusu mama yake na Osamere. Yaani alimwambia kila kitu. Yaani hapa mpenzi mtazamaji, huyu jamaa alijikaza sana kuelezea kila kitu. Sasa Bisola na Ibuka wakawa wanazungumza kuhusu mambo fulani hivi ya kimaisha, elimu pamoja na kazi anayofanya Ibuka. Ibuka yeye amesoma akahitimu fresh tu na akawa anafanya kazi nzuri tu kipindi hiko yuko na mke wake. Ila kutokana na msongo wa mawazo baada ya kifo cha mke wake akawa anapitia changamoto akiwa kazini. Japokuwa mwanetu ni mtu wa kazi, huwezi amini bwana aliachishwa kazi na mpaka leo kupata kazi imeshakuwa kazi. Na hapa Bisola alimwahidi kwamba atamsaidia kufanya mchakato wa yeye kupata kazi, maana na marafiki zake wengi sana wenye makampuni mbalimbali. Kiukweli jamaa hiyo habari ilimfurahisha sana. Baada ya kwenda kwenye interview ya kazi, wakati wa kurudi jamaa aliweza kupitia nyumbani kwa Bisola. Alivyoingia hapa ndani akawa kama hayuko sawa hivi. Bidada kaisi jamaa atakuwa amefeli interview. Kumbe alikuwa anamzuga tu, kazi alipata fresh tu kama kawaida. Na sasa atakuwa anaingiza mtonyo mrefu sana kila mwezi. Alimshukuru sana Bisola. Sasa jamaa alipita hapa nyumbani kwa bidada ili ampe hii habari kisha ondoke zake. Sasa wakati Ibuka anataka kusepa, hebu tazama namna wanavyotazamana. Yaani hawa ni wazi kwamba wameshaanza kuelewana. Yaani hata macho yao tu yanaongea. Jamaa anaaga kwa heri, demu anajibu bye, jamaa anasema tena bye, huu naye bye. Sasa si waagane tu kwa namna nyingine, naona wanachelewesha mambo tu. Sasa leo jamaa tena tunamuona yuko nyumbani kwa Bisola. Mbona kila siku jamani? Ha, kuna nini tena? Ila hawa wameshaanza kupendana. Si unaona namna hata wenyewe wanavyokaa na kuongea. Mwisho wa siku huyu jamaa atakuja kuishi moja kwa moja kwenye hii nyumba na natumai watakuja kujenga familia kwa pamoja hapo baadaye. Hoya mwanangu sana, unaitazama hii filamu unatazama kutokea wapi? Usisite kutuwekea komenti yako, utuambie pia umejifunza nini kupitia hii movie. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.